Mpendwa rafiki yangu, nina kusalimu katika jina la Kristo Mwokozi na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Basi ni siku nyingine tena nzuri ambayo Bwana ametujalia kwa neema yake tuweze kuipata, kuweza kujifunza maneno matakatifu katika mfululizo huu wa mafundisho ya ufunuo wa siku za mwisho. Na kama ambavyo niliahidi, siku ya leo tutajifunza kitabu cha Mathayo sura ya 24, na ambacho ni sura ambayo walimu wengi wa Biblia katika vyuo vikuu, katika makanisa, nyumba za ibada na katika manyumba wamekuwa wakijadili Mathayo sura ya 24, haswa mtazamo ukiwa ni katika kuona yale matukio ambayo yatatokea siku za mwisho kabla ya Kristo kuja na jinsi ambavyo tunaweza kupaswa kuweza kuwa tayari kwa ajili ya marejeo ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hivyo unaweza ukawa unafikiria kwamba hii ni kama vile ni story ama inaweza ikawa vile ni mazoea kwamba umezoea kusikia kitabu cha Danieli cha Ufunuo Mathayo kikizungumzwa, lakini kuna ukweli ndani yake, kuna mafundisho ndani yake ambayo yanabadilika siku kwa siku. Na siku ya leo basi tutakwenda kujifunza pamoja nanyi na Mwenyezi Mungu naamini ataweza kutubarikia. Labda nianze kwa kurudia jinsi ambavyo tulijifunza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliangalia kitabu cha Daniel sura ya 8 na Daniel sura ya 9, lakini tukiangalia zaidi yale majuma 70 ambayo yametokewa katika zile siku 2300 ambayo tulisema kwamba kwa kanuni ya siku mwaka basi inamaanisha kwamba miaka 2300 au majuma 70, siku 70, miaka 70 ambayo tulijifunza na tukaona ya kwamba unabii huu ulikuwa ukizungumza juu ya Masihi Yesu Kristo kwa sehemu ya pili, lakini sehemu ya kwanza tuliona ya kwamba Umedi na Uajemi kupitia Koreshi ataweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule Babeli na kuelekea nyumbani kwao kuujenga upya mji wa Yerusalemu, ambao tunaona ya kwamba historia inaonyesha kwamba mwaka 408 mji huu wa Yerusalemu ulijengwa upya ukiwa wakati wa utawala wa Umedi na Uajemi, kwa sababu kitabu cha Danieli sura ile ya 8 na 9 inagusa sana kuanzia utawala wa Umedi na Uajemi, then Uyunani, then tunakuja Rumi, the Rumi ya kipagani ambao tunaiona pia pembe ndogo inaibuka ikifanya kinyume na jinsi ambavyo Mungu anahitaji watu wake waweze kufanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunajifunza kwamba unabii ambao Biblia imeutaja, unabii ambao Biblia umeuzungumza ni unabii wa kweli na ni unabii ambao unatimia na kwa hakika hatuwezi kuutilia shaka. Lakini leo tutajifunza kitabu cha Mathayo sura ya 24 ambayo tutaangalia mambo muhimu ambayo tunaweza tukajifunza. Kwanza, Mathayo sura ya 24 ya 30 inasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo tunaona kama ambavyo tumejifunza kwenye utangulizi wa masomo yale ya kwamba jambo kubwa ambao tunaweza kulizungumza haswa ni juu ya Uligusia katika falme zote kuna ule ufalme wa mwisho utakaokuja, utakaoangamiza falme zote. Lakini sio hivyo tu, yule Kristo mfalme atakapokuja, ambaye ndio mfalme wa mwisho, atakapokuja, basi sisi sote wale ambao walitangulia kulala katika Kristo watafufuka, wataungana nasi tulio hai, tutamlaki Bwana Yesu mawinguni na tutakwenda kuishi miaka 1000 millennium, na baada ya hapo tutarudi katika mbingu mpya na nchi mpya katika hii dunia. Hakutokuwa na njaa, hakutokuwa tena na maumivu, hakutokuwa na vifo. Tutakuwa ni wenye amani, ni wenye furaha, wenye kumsifu na kumtukuza Mungu mtakatifu wa Israeli. Basi kwa kuangalia mambo haya basi tutaweza kujiuliza kuingia katika sura ya leo ambao tunajifunza juu ya Mathayo sura ya 24, na hii ni swali ambalo wanafunzi wa sura hii ilitokana na maswali muhimu matatu ambayo Yesu aliwauliza wanafunzi wake. Mojawapo ya hotuba za Yesu zilizopata kujadiliwa mno katika maisha ya Kristo hupatikana katika Mathayo sura ya 24, ambapo Yesu katika kujibu swali hutoa maelezo kuhusu matukio ambayo yatatukia kabla ya kuja kwake mara ya pili, mada ambayo imekuwa na mvuto mno kwa wafuasi wake tangu zamani, nyakati za mitume, ambao hapo kwanza waliuliza swali lililozindua hotuba hii. Yesu huanza maelezo yake ya kiunabii na siku za mwisho kwa kutaja matukio yatakayotokea mnamo maishani mwa wanafunzi. Baada ya hapo huruka upesi hadi siku za usoni, akipitia kile mara nyingi tunakiita zama za giza na kuishia na marejeo yake katika utukufu. Yesu huanza maelezo ya kiunabii wa siku za mwisho kwa kutaja matukio yatakayotokea mnamo maishani mwa wanafunzi. Anaanza na kueleza matukio ambayo yatatokea wakati kipindi kile wanafunzi, wakati wa wanafunzi wale wa kwanza. Lakini baada ya hapo hurudi upesi hadi siku za usoni, akipitia kile mara nyingi tunakiita zama za giza na kuishia na marejeo yake katika utukufu. Ni jambo la kuvutia jinsi gani kwamba pia anaanza na Rumi ya kipagani. Katika Mathayo sura ya 24 tunaona Yesu mwenyewe anaanza na Rumi ya kipagani, ule utawala wa nne wa Daniel sura ya 7. Yumkini anafanya hivyo kwa vile Rumi ya kipagani ndio ufalme uliokuwa unatawala ulimwengu wakati Yesu pia alipozaliwa na alipotoa hotuba hiyo. Kisha hufuata kipindi cha dhiki kuu, yani kipindi cha dhiki kuu mnamo zama za kati miaka 1260 utabiriwa katika Daniel sura ya 7 ambao tuliizungumza, ilianza kati ya mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Tutaizungumza tena mbele huko baadaye. Kikifuatiwa na ishara ambazo huonyesha kuwa dhiki hiyo imekwisha, aya 29. Mwishowe hotuba yake huhitimishwa kwa kugusia madanganyifu ya siku za mwisho, aya 24 mpaka 27, na marejeo ya mwisho katika utukufu wa 30 mpaka 31. Yesu huanza hotuba yake akigusia hali ya kisiasa wakati wake, kisha huifuatia katika historia hadi inafikia hitimisho katika marejeo ya Kristo. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo Yesu anaeleza unabii ulio wa kweli na usahihi ambao unatuonyesha matukio ya siku za mwisho. Lakini hebu tuone jinsi Yesu anavyoyaangalia maswali muhimu matatu ambao wanafunzi wake waliweza kuyauliza. Tuone Yesu na siku za usoni za watu wake. Yesu na siku za usoni na watu wake katika Mathayo sura ya 24 aya kwanza mpaka aya 3. Anasema hivi, nisome pamoja na yeye. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni. Tuishie tu kwanza aya ya tatu. Tunaona hapa kuna ndio inajenga hii aya ya kwanza mpaka ya tatu, ndio inajenga mandhari ya hotuba ya Yesu kuhusu siku za mwisho, na inaleta angalizo, inaangalia sana lile swala la hekalu na kipindi cha huduma ya Kristo wakati aliponena maneno hayo, na nani walikuwa walengwa na lini na ni kwa jinsi gani vigezo hivyo hukubaliana na kile anasemacho kuhusu dalili zitakazotokea kabla ya marejeo yake mara mwisho. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo yanajitokeza hapa ambayo Yesu anayagusia, tunaona wanafunzi wake walianza kuyagusia kuhusu hekalu, kuhusu kipindi cha huduma ya Kristo, wakati ule Yesu ananena, na pia walengwa hasa walikuwa ni nani, na pia anaangalia jinsi ambavyo yale ambayo kabla ya kuja Kristo nini kitatokea, kabla ya kuja kwake nini kitatokea. Ingawa hotuba hii lengo lake la msingi ni kusonda kidole anguko la Yerusalemu, somo hilo limeambatanishwa na mtazamo wa upeo mpana, dalili za kuja kwa Kristo na mwisho wa wakati. Ingawa hotuba hii lengo lake la msingi ni kusonda kidole anguko la Yerusalemu, somo hilo limeambatanishwa na mtazamo wa upeo mpana, dalili za kuja kwa Kristo na mwisho wa wakati. Lakini pia anguko la Yerusalemu hapa ni kielezo kivuli cha hali halisi ya ulimwengu kabla ya marejeo ya Kristo. Lakini pia la muhimu la kuzingatia pia kwamba wanafunzi kupitia swali lao katika aya tatu hufunua kwa kiasi fulani maarifa yao hata kabla hajawaacha kwa mara ya kwanza kwamba Kristo atakuja tena mara ya pili. Lakini wanafunzi waliulizwa maswali makuu matatu kama ambavyo nimesema, ambayo Yesu aliyajibu akifafanua ujumbe wake wa unabii wa siku za mwisho. Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuna maswali matatu ambayo yote yanajibiwa katika sura hii. Na cha kushangaza na ajabu, Yesu haanzi na kujibu swali la kwanza, lakini anaanza na kujibu swali la mwisho, alafu linafuatiwa swali la pili, and then anakuja anamalizia na swali lingine la tatu, then anakuja kutueleza jinsi ambavyo tunapaswa kuweza kujiandaa kabla ya Kristo kuja mara ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa mfano swali la kwanza linatuambia tuambie mambo hayo, yaani ya uangamivu wa hekalu yatakuwa lini. Hili ndio lilikuwa swali kubwa sana, lakini haikuwa focus yake sana, ila ilikuwa ni siku za mwisho. Na lenyewe limejibiwa na Yesu katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Tutakuja kuona kwamba tuambie mambo hayo ya uangamivu wa hekalu la Yerusalemu yatakuwa lini. Limejibiwa na Yesu katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 mpaka 20. Alafu swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Hili limejadiliwa katika aya ya 21 mpaka aya ya 31. Lakini swali la tatu, nayo ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Nayo ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Nayo ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Limeshughulikiwa katika aya 4 mpaka aya ya 15. Kwa maneno mengine, Yesu alianza mazungumzo yake kwa kujibu swali la mwisho kwanza, mwisho wa dunia, kisha alielekea kwa swali la kwanza, anguko la Yerusalemu. Yes, alianza kujibu swali la mwisho and then akarudi swali la pili, alafu akaja lile swali la tatu, na mwisho alishughulikia swali lilo kiini, swali lililo muhimu kuliko yote, marejeo ya Kristo katika utukufu. Inaonekana mvuto mkuu wa mawazo mwa Yesu sio katika anguko la Yerusalemu, ila katika mwisho wa dunia na marejeo yake. Sehemu iliyosalia hotuba hiyo Huhusiana na maandalizi kamili kwa ajili ya tukio hilo la kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo tujaribu kuangalia sasa swali hili la mwisho ambalo Yesu ndio anaanza nalo, alafu anakuja ile swali la pili, and then tunakwenda kwenye ile swali anaanza na swali la mwisho ambalo ndio lilikuwa la tatu, then anakwenda swali la kwanza analijibu, and then anamalizia swali lile la pili. Basi tuone Mathayo hii swali la pili ambayo inatuonyesha dalili ya mwisho wa nyakati, yani mambo ambayo yatatokea katika siku za mwisho, ambayo yanajibiwa katika Mathayo sura ya 24 aya 4 mpaka aya 14. Labda niweze kuisoma. Anasema, Yesu akajibu akaambia, angalia mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na mateso ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao wataua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Yesu tunamuona hapa moja kwa moja anaanza kujibu swali lile la tatu, swali la mwisho, dalili ya mwisho, yaani mambo ya mwisho wa nyakati yatakuwaje? Mwisho wa dunia utakuwaje? Ule mwisho wa dunia utakuwaje? Katika Mathayo sura ya 24 ya 5 Yesu anafunua, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo tunaonyeshwa hapa mojawapo mambo ambayo tutayaona hapo. Tunaona kutakuwa na manabii wengi wa uongo, kutakuwa na hali tofauti tofauti tofauti, kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na masumbufu yote ya kila namna ambayo yanaendelea katika dunia hii. Analijibu swala la dalili ya mwisho wa nyakati, haya mambo ambayo yatatokea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Kristo, kuja kwake mara ya pili. Anaanza kujibu lile swala la tatu, na hapa anaeleza kwa kuanza kusema ile ya tano, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, manabii wengi wa uongo. Siku hizi tumekuja kuona, usije ukasikia siku moja hata nami nikaja kuitwa nabii wa uongo. Unasikia watu tu wanajitokeza, anasema mimi nimeoteshwa na Mungu, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Na siku hizi kuna madhehebu, kuna makanisa, kuna ministry, kuna huduma mamilioni na mamilioni nyingine za manabii wa uongo zimeenea kila namna kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio, kwenye TV, kwenye YouTube, zimeenea manabii wengi wa uongo. Na wengi, kama ambavyo asubuhi nilizungumza ya kwamba nikasema ya kwamba focus ya walimu wengi wa injili wa siku za mwisho wanapotumia neno ubarikiwe, wanaweka moja kwa moja kwenye mambo ya kimwili, haswa magari, nyumba, mke mzuri mwenye urembo na kila namna na vitu kadhalika. Yes, vyote hivyo ni vizuri, lakini hivyo vinatokana na matokeo ya kubarikiwa kwa tafsiri hii. Ikiwa Mungu amekubariki katika maisha yako ya kiroho ni mazuri, maisha yako, afya yako ya kiakili ni nzuri, afya yako ya kimwili ni nzuri, afya yako kijamii ni nzuri. Anapozungumza afya yako ya kiroho, maana yake wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu, unalisoma neno la Mungu, unamwabudu Mungu, unakwenda kanisani. Na alafu unaposema afya yako ya kiakili, una ufahamu mzuri, una uwezo mzuri, unajitambua vizuri, Unajielewa vizuri. Lakini pia ninapozungumza juu ya afya ya mwili, maana yake afya yako wewe, afya yako umeitunza, mwili wako uko safi, ni hekalu takatifu la Mungu lililo safi, halina machukizo. Lakini pia ninapozungumza habari nyingine, afya ya kijamii, mahusiano yako wewe na watu na wenzako, wanadamu wenzako, viongozi wako, kama ni wa kanisa, kama ni wa serikali, mahusiano yako wewe na majirani zako na ndugu zako na jamaa zako pale kanisani na wafanyakazi wenzako yakoje? Kama haujabarikiwa katika mambo haya, unaweza ukawa na mali, unaweza kuwa na utajiri, unaweza kuwa na vitu vyote, lakini usiwe na furaha, usiwe na chochote. Na focus ya wahubiri wengi wa siku za mwisho imebethi katika mambo haya, na ndiyo maana hata katika maombi ambao wanawaombea watu wananchi ni maombezi, ni maombi yaliyobezi kupata kazi, kupata nyumba, kupata gari, kupata mke, kupata vyote. Lakini hawana watu hawa wanaoombewa, hawana connection na Mungu. Wanategemea tu miujiza ya kuombewa, na matokeo yake kumekuwa na balaa. Watu wanapopata hivi vitu wanasahau kuomba, wanasahau kusoma neno la Mungu, wanasahau kwenda kanisani, wanachelewa kwenda kanisani, kwa sababu hawa watu wao kazi yao ni kutegemea maombi ili wapate magari, wapate majumba, wapate nini, wapate nini, waponywe, lakini hawana ufahamu ulio mzuri. Hata nikasema ile spiritual healing, yani ile uponyaji. Uponyaji kwa tafsiri iliyo nzuri. Yesu akasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponya. Ile ni uponyaji wa kiroho. Hiyo ndo basics ya kwanza. Kimsingi Yesu anaweza hata asikuponye, lakini akakushikilia jinsi ulivyo na ukaishi maisha ya amani na furaha na upendo katika maisha yako. Na hili ni jambo ambalo wahubiri wengi wameshindwa kulielewa, wameshindwa kulifundisha na watu wakalielewa. Kumbuka Paulo alisema wakati fulani, neema yangu ya kutosha. Akasema neema ya Kristo inamtosha. Alikuwa anaumwa, alipitia changamoto nyingi za kidini, alipitia mambo mengi hata ya kifamilia, lakini Paulo neema ya Kristo ilimtosha, kwa sababu anapokuwa katika changamoto ndipo neema ya Kristo inakuwa na nguvu zaidi, na matokeo yake anakuwa ni mwenye furaha, mwenye amani. Na ndio maana akawaandikia Wafilipi sura 4 nafikiri na haya anasema furahini, nasema furahini katika kila jambo, kwa sababu anafahamu nini cha kwanza. Baraka ya kwanza ni kuwa na afya ya mwili, akili na ya roho na ya kijamii. Hivi vitu ukiwa navyo, basi wewe utaweza kujicontrol katika kila jambo. Hapo Mwenyezi Mungu ameweza akikubarikia katika hayo, basi utakuwa ni baraka. Lakini manabii hawa wengi wa uongo ambao wanakuja kwa jina la Kristo wamekuja na injili ya mafanikio, injili ya miujiza. Tutakuja kujifunza pia hatari ya miujiza bandia. Kwa hivyo Yesu anatuonya juu ya manabii wa uongo, anatuonya juu ya matukio mbalimbali ambayo yatatokea siku za mwisho. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na magonjwa na hayo yote. Lakini unajua hii sio ya mwisho wa kusema ye ndio mwisho wa dunia. Iko dalili moja ambayo tutakuja kujifunza tena siku hii katika somo hili, hii sehemu hii ambayo tunajifunza kwa wakati huu. Kwa hiyo wakati tunaangalia haya, tunaweza tukaangalia pia aya ya 6 na ya 7 na 8, anasema nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Biblia inasema ule mwisho bado. Kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na maajabu mbalimbali ambayo yatakuwa yakitokea katika sayari ya dunia. Anasema ule mwisho bado, ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka, taifa litaondoka kwenda Marekani, atakwenda Korea Kaskazini, Korea Kusini, atakwenda Irani, mataifa yatapigana. Israel wanapigana sasa hivi na Wapalestina wanapambana kila namna, kule Kongo, kule Sudani ya Kusini, mataifa yatapambana, watakwenda watapigana huko na huko, lakini anasema ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, kutakuwa matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, ni mwanzo tu wa utungu. Ni mwanzo tu wa utungu. Wakati huo watawasati ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Rafiki yangu, kuna watu ambao Wengi siku hizi wamependwa sana kupendwa. Ukijiona unapendwa, kupendwa ni kuzuri, ni raha sana. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu na kila mtu anakupenda na kusifu kwa injili unaoihubiri kanisani ama kwenye majumba na kila sehemu, basi nadhani unapaswa kuweza kuitafakari injili unaoihubiri kama ni ya Kristo ama sio ya Kristo, kwa sababu injili ya Kristo inakata kila mahali. Injili ya Kristo ni lazima iwatoe watu katika maovu ambayo wanaendelea nayo katika jamii. Kwa hiyo mambo mawili sharti yazingatiwe katika kusoma aya ambayo tumesoma kuhusiana na mambo haya yaliyotabiriwa. Kwanza, sio ishara za mwisho wa dunia, bali mambo yatakayotokea wakati watu wa Mungu wanaosubiri ule mwisho wa dunia. Narudia tena, kwanza, sio ishara za mwisho wa dunia, bali mambo yatakayotokea wakati watu wa Mungu wanasubiri ule mwisho ambayo imesema Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka 8 tumesoma. Pili, matukio haya yanayo vitisho vya kutosha vya kiroho na kihisia kwa watumishi wa Bwana. Kwa mfano, Yesu hutaja kuhusu masihi wa uongo ili kuwatahadharisha wafuasi wake dhidi ya uongo huo maalum tena wa hatari. Pamoja na hayo, majanga ya asili yanaweza kuleta mashaka akilini mwa waumini dhidi ya Mungu na upendo wake. Maonyo ya Kristo dhidi ya matukio hayo kungali mapema. Hata hivyo, husaidia kuepusha mashaka hayo, kwani tayari Mungu mwenyewe ameshatuonya dhidi yake. Sasa nisikilize, kuna watu wengi wakati huu, vita vinavyoendelea, magonjwa yanayoendelea na chuki na kila namna, haya matukio ambayo Yesu ameyazungumza yanapoendelea, watu wengi, uchumi na mambo kubaguliwa kwa rangi na kila namna. Leo nilikuwa naangalia kwenye TV, naangalia kule Yemen, watoto wadogo wasio na makosa yoyote wamelipuliwa na mabomu, wengine wamekufa, shida na kila namna. Kuna uchungu wa kila namna kibinadamu tunaopitia, lakini Yesu anasema ya kwamba tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka, tuweze kuwa na tumaini na yeye, tumshikilie yeye, tumtazame yeye, kwa sababu Yesu anasema haya yote tu ni mwanzo wa uchungu. Lakini anasema katika aya ya 13, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na ndiyo maana ili kuepukana na haya ni lazima uweze kuimarika katika afya ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Haya mambo ukiwa nayo utaweza kustahimili, utakuwa na amani ya moyo, utakuwa na utulivu, yani utakuwa na ile tunasema temperance, kiasi. Utakuwa na uwezo wa kujicontrol katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu ataweza kubariki hata kwa hizo baraka nyingine ambazo wanadamu wanazitafuta katika ulimwengu huu. Lakini ngoja nikuulize katika dalili ambayo ya mwisho ambayo itamfanya Yesu kuja kabisa mara ya pili. Nataka nikueleze, sio vita, si magonjwa, sio njaa, sio kusalitiana, sio ubaguzi, si chochote kinachoendelea katika sayari ya dunia. Lakini dalili ya mwisho ni hii. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Kabla hapo aya ya 14 anasema atakayevumilia katika haya yote ndiye atakayeokoka. Lakini mstari wa 14 anasema kwamba maneno haya, anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Ulimwengu gani? Ulimwengu huu wa sayari ya dunia kabla Kristo atakuja. Ndio maana ameanza kulijibu swali la mwisho, swali la tatu. Kabla ya kuja kwa Kristo tutaona haya yote yatatokea. Lakini huu ni mwanzo tu wa uchungu, sio mwisho. Mwisho ni huu, injili itahubiriwa. Wapendwa, kwa kutazama kwangu katika macho tu ya kibinadamu, injili sasa hivi inakwenda kwa kasi. Nimeona wahubiri wakubwa na maarufu wakihubiri kupitia mitandao ya kijamii, wakihubiri kwa YouTube, wakihubiri kwa TV, wakihubiri kwa njia ya redio. Kila mahali injili inakwenda kwa kasi ya ajabu. Ninaamini ya kwamba kwa wakati huu hata kule kwa watu ambao wanaishi kama wanaishi wale wanaishi kule kwa vijiji kabisa, ninaamini wako watu ambao tayari wamekwisha kupata habari njema za ufalme wa mbinguni. Na kuna kwa wakati huu, kwa hiyo Kama bado, basi Mungu anataka kila mmoja anayesikia ujumbe huu atumie nafasi yake kumtangaza Yesu, kumtaja Kristo kila mahali atakapokuwa, ili ya kwamba mtu yote asije akawa na sababu ya kusema oh, sikusikia Injili, sikusikia habari njema. Na injili hii lazima iambatane na matengenezo, matengenezo ya kila mtu mmoja mmoja binafsi, matengenezo ambayo atajenga uhusiano wake yeye na Kristo na kumtegemea tu Kristo peke yake na si vitu vingine. Na kumbuka, utaokolewa tu kwa neema, si kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, kwa kumwamini Kristo peke yake na haki yake, nawe utaweza kuokolewa. Kwa hiyo anasema tena, habari njema ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ule mwisho utakapokuja ni kuhubiriwa kwa habari njema ya ufalme wa mbinguni, ili iwe ushuhuda. Sasa nisikize vizuri, si ili kuwepo na watu fulani, idadi ya watu fulani wamebatizwa kanisani. Hayo ni matokeo ya mwenyewe mwenye mavuno atavuna kwa wakati anaofahamu wenyewe. Lakini jambo la kwanza Yesu ambalo analitaka ni injili kuhubiriwa kuwa ni ushuhuda. Si watu wangapi wamebatizwa, si watu wangapi wapo kanisani. Anasema injili ihubiriwe ili kuwa ni ushuhuda kwa ulimwengu mzima. Na mabadiliko haya, watakapoisikia injili, yeye Bwana wa mavuno kwa wakati ulio mkamilifu ataweza kuyavuna mavuno haya, na Bwana mwenyewe anajua nani atakaye kwenda mbinguni. Kwa hivyo swali hili la mwisho ambalo ndio swali la tatu ambalo Yesu analijibu baada ya kuanza swali la kwanza na pili, anaanza swali la mwisho, anatueleza kwamba kutakuwa na vita, kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na njaa, kutakuwa na kila namna, lakini bado huu ni mwanzo tu wa uchungu. Ile yenyewe anasema ya kwamba ni injili kuhubiriwa. Sasa swali ni hili, je, mimi na wewe tunahubiri hii injili? Tunahubiri hii injili? Jiulize tu, unautumiaje mtandao wa kijamii? Ama tu kazi yako tu ni kuposti tu picha zako kila wakati za mambo yako wewe mwenyewe binafsi, kuposti tu picha za kuonekana muonekano wako wewe mwenyewe, lakini hata picha unazotuma hazina maadili. Weka neno la Mungu, weka neno la Mungu, weka neno la Mungu, watu waweze kubarikiwa na Bwana atakubariki. Kile ninachokisema nakitenda. Ukweli ni kwamba kila siku, pamoja na kazi ninayofanya ni ngumu, lakini huwa natumia muda wangu kwa WhatsApp na social media at least kutuma neno la Mungu kila siku, mtu fulani aweze kubarikiwa, apate baraka za Mungu. Rafiki yangu, ingawa Yesu alieleza majaribu na dhiki watakazopitia wafuasi wake, mateso, chuki, uasi na uasi, kupoa kwa upendo, hakuna miongoni mwa hayo ni ishara ya ule mwisho. Katika ya tatu ya wanafunzi wake walimwomba ishara moja ya ule mwisho. Basi ishara yenyewe ni kule kuhubiriwa kwa Injili ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa tuende kwenye swali muhimu lingine, anguko la Yerusalemu. Swali lile la kwanza, anguko la Yerusalemu. Anguko la Yerusalemu, lile swali la kwanza, anguko la Yerusalemu. Jibu la swali la Yesu. Ni nini jibu la swali la Yesu katika hili? Yesu alijibuje hili swali? Tuambie mambo hayo, yani mambo hayo ya uangamivu wa hekalu yatakuwa lini? Hekalu lipi? Ni hekalu la Yerusalemu. Tulijifunza wiki iliyopita, tukaona juu ya Daniel sura ya 7, tukaona juu ya chukizo la uharibifu, na nilieleza mwanzo unabii huu Yesu mwenyewe anaturejesha katika Daniel sura ya 9 pia na aya ya 27. Na hapa kuna mambo ambayo tutayaangalia. Kwanza, hekalu, chukizo la uharibifu, jinsi linavyofanya kazi. Na tutakwenda pia sehemu nyingine ya kulijibu lile swala la pili ambalo linaendana, yanarandana na swali hili la kwanza. Kwa hiyo tuone Yesu hasa anataka tujue nini. Kwanza tusome Mathayo sura ya 24 hii aya 3, alafu tuende aya 15 na 16, then tusome Daniel sura ya 9 aya 27. Tuelewe hii kwanza tafsiri ya anguko la kiroho. Je, ni la kimwili ama ni la kiroho hili? Ili anguko la Yerusalemu linaelezwa vipi? Ama ni tukio ambalo lilishatokea Na hakuna haja ya kulijadili tena, ama focus ya Yesu hasa ilikuwa lini? Lakini nilikwambia focus ya Yesu hasa haikuwa kwenye anguko la Yerusalemu. Focus ya Yesu ilikuwa ni matukio ya siku za mwisho kabla ya Kristo kuja, na jinsi ambavyo sisi tunaweza kujiandaa kabla Kristo aje, atakapokuja tukute tupo tayari kwa ajili ya kumlaki mawinguni na kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini tusome sasa Mathayo sura ya 3 tena. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Hilo ni swali la kwanza, uangamivu wa Yerusalemu. Then twende aya ya 15 inasema namna hii: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Katika historia, kabla sijaingia, kwanza tuende kwenye Daniel sura ya 9. Kabla sijaangalia historia, nikwambia unabii ni historia. Bila historia hauwezi kuelewa unabii. Daniel sura ya 9 aya 27. Tuangalie vizuri Daniel sura 9 aya 27 inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi katika ile juma la mwisho, ile siku ya mwisho, katika yale majuma 70 ambayo tulisoma ametoka katika siku 2300 ambazo zilikamilika mwaka 1844. Tunaona ya kwamba naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Yesu alijuaje hili? Yesu alitiwa mafuta mwaka wa 27 AD. Yesu alilijuaje hili jambo? Kwa sababu yeye ndiye anayeshikilia majira, anafahamu, na unabii ni historia. Yesu tunaona alitiwa mafuta mwaka wa 27 na alisulubiwa mwaka wa 31, na unabii huu unatajwa kati ya mwaka wa 30 na 31. Kati hapo Yesu anawaambia wanafunzi wake huu unabii wa Mathayo sura ya 24, Yesu anawaambia kati ya mwaka 30 na 31 AD. Lakini unajua kile ambacho Danieli alikitaja miaka ile mwaka karibu 457 wakati wa Umedi na Uajemi. Hata kabla ya hapo aliyaona haya mambo akiwa katika maombi. Danieli aliyaona juu ya chukizo la uharibifu. Sasa kuna uangamivu katika hii, tunaangalia Yerusalemu, alafu tunaangalia chukizo la uharibifu. Je, hili ni tukio ambalo ni endelevu ama linalotokea kwa wakati mmoja? Kihistoria inaonyesha kwamba mji wa Yerusalemu, kama tulivyojifunza unabii, Umedi na Uajemi kupitia Koreshi waliujenga huu mji mwaka 408 kabla ya Kristo, mwaka 408 kabla ya Kristo, wakati utawala wa Umedi na Uajemi ukosema kwamba sasa huu ni wakati ambapo Waisraeli watatoka kutoka Babeli, watakwenda kujenga mji wao wa Yerusalemu, wajitawale wenyewe na kwa sheria zao. Lakini historia inaonyesha mwaka wa 70 AD, miaka karibu takribani 40, wakati Yesu anazungumza Mathayo sura ya 24 AD, kipindi cha utawala wa Rumi. Na Yesu najua alikopo wakati huo, kipindi cha utawala wa Rumi, na alizaliwa wakati huo. Kwa hiyo Yesu anayazungumza mwaka wa 70, Titus mtawala wa Kirumi. Huyu mtawala wa Kirumi aliongoza jeshi likaangamiza na kuharibu majengo haya yote na hekalu la Yerusalemu ambalo ndio walikuwa hawa Waisraeli walikuwa wakiabudu, na lilijengwa wakati huo mwaka 408, lakini limejengwa katika wakati tofauti tofauti, pia likibomolewa na likijengwa. Kwa hiyo tunamuona ya kwamba tunaona ya kwamba unabii huu kwanza, huu wa kwanza wa hekalu la Yerusalemu lilivunjika pale mara ya kwanza, lakini tunakuja kuona tena jambo ambalo litatokea baada ya kipindi hicho. Tulijifunza kipindi kile cha siku 1260, miaka 1260 ambayo ilianza mwaka 538 Mpaka mwaka 1798 ndipo ipoishia. Tuliona utawala huu wa Kirumi ya kipagani ambapo ulileta maangamivu makubwa kwa Wakristo, ilileta uharibifu mkubwa kwa Wakristo, na tuliona ya kwamba hata Papa alikuwa na mamlaka kubwa kama Mungu, akichochewa hata na mataifa ya magharibi, haswa taifa la Rumi, ili niseme mataifa ya Ulaya. Lakini baadaye tuliona kamanda mmoja wa jeshi, kamanda wa Bethia, alimkamata huyu Papa Pius wa sita na akaweza kumfunga gerezani. Na wakati huo tunatakuja kuona baadaye, hapo ndipo kile kipindi cha uchungu kilianza kikapoa. Mungu akazuia mateso yale. Na unajua katika kipindi hiki ndipo ndani ya mwaka 538 hata mwaka mpaka 1798 hata taifa la Marekani lilianza kuibukia hapo. Sio hivyo tu, hata matengenezo ambao pengine yaliongozwa na Martin Luther Reformer na wengine yalianza kipindi wakati huo. Tunaona pia wakati huu mambo mengi, kwa mfano wa taifa la Marekani, unajua taifa la Marekani mkusanyiko wa mataifa ya Ulaya ambayo yalikimbilia kule, yalikimbilia wakati wa zama za giza, yalikimbilia kule Marekani. Na wale wa Marekani wa kwanza waliokuwa kule walikuwa ni Wamarekani wekundu. Tutakuja kujifunza baadaye juu ya Marekani, historia ya Marekani ndani ya unabii. Basi tutaona haya yote yakitimiza kile ambacho Yesu alikisema. Lakini huo sio mwisho, kwa sababu Yesu anazungumza chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu aliishi tu wakati fulani, then tuseme basi imeisha hapo, lakini jambo hili litaendelea. Tumekuwa tukisikia wakati huu tunazungumza sasa si tu Yerusalemu ya kimwili, tunazungumza Yerusalemu ya kiroho. Wakati huu inasemekana kwamba Papa amechoka kuona dunia ikienda tu inavyotaka. Wanataka kurudi katika system ile, hata ile ya kumnyanyua tena huyu Papa wa Kirumi ili aweze kutawala tena. Na hapo ndipo tutaona tena uchungu utakapoanza tena, lakini hakutokuwa, sio kwamba itakuwa ni dalili ya mwisho wa kuja kwa Kristo. Tumesema dalili mojawapo ambayo ni kubwa na nzuri ni ile ambayo itamtangaza Kristo kuja mara ya pili, Injili ikihubiriwa, watu wafundishwe, waelewe, ili wasiweze kuwa na sababu ya kupotea. Wakatoliki waambiwe Jumamosi ndio siku ya ibada. Walutheri waambiwe Jumamosi ndio siku ya ibada. Waislamu waambiwe Jumamosi ndio siku ya ibada. Wafundishwe, waambiwe ndugu yako anapokufa haendi mbinguni, ndugu yako yuko hapa, haendi mbinguni, yupo kaburini. Na Kristo atakapokuja, si ambao tuko hai tutafufuka, tutaungana walio hai, tutakwenda wapi? Tutakwenda mbinguni kuishi miaka 1000. Kwa lazima injili ihubiriwe. Kwa hiyo Yesu anukuu Danieli sura 9 aya 27 pia ambapo uangamivu Yerusalemu ulitabiriwa. Bwana husonda kidole akiwa na mamlaka ya kiunabii kwa utamilifu wa unabii huo ambao utatimizwa kupitia jeshi la Rumi ambalo litaliharibu kabisa hekalu na kuliacha ukiwa, ambayo imetokea mwaka wa 70 AD kupitia Titus. Neno chukizo katika Biblia huelekeza kwa taratibu za ibada za sanamu ama kwa wale wanaoendesha ibada hizo. Jeshi la waabudu sanamu Warumi ndilo chukizo lilosababisha uharibifu wa hekalu na mji wa Yerusalemu, Luka sura 21 ya 20. Ushauri uliotolewa na Yesu husisitiza mambo mawili. Kwanza, hitaji la kutafuta mahali pa kimbilio na usalama, kuepuka kifo au maumivu yasiyo ya lazima kama matokeo ya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Yerusalemu. Pili, hitaji la uchukuaji hatua za haraka. Hakutakuwepo muda wa kukusanya pamoja mali za binafsi. Uchelewaji utagharimu uhai wako. Kwa bahati njema, wafuasi wa Yesu walitii usia wake na hakuwepo hata muumini mmoja aliyeangamia mnamo zoezi la uangamivu wa Yerusalemu. Kielezo kikuu cha imani itendayo kazi katika utii. Ingawa wafuasi hao wa Kristo waliokolewa kupitia tu imani katika Yesu na wala sio kwa matendo, walidhihirisha imani yao kwa kuyatii maneno ya Kristo Kuweza kuuhama mji wakati uliozingirwa na majeshi. Kwa muhtasari, walitii na utii wao ulioongoza katika kusalimika wapone mateso ya kutisha ambao vinginevyo wangaliwakabili. Lile mtu apasalo kutenda ni kujifunza kuhusu kuzingirwa kwa Yerusalemu na ukatili uliofuata wa kutisha hata katika viwango vya leo, ili kuweza kuelewa vile utii rahisi ulivyowaepushia watu hawa madhara makuu. Wakati huu ndio wakati ambao tunapaswa kuweza kutii kile ambacho Yesu amesema, kile ambacho Yesu anakizungumza. Kwa hiyo sasa wakati huu tumeangalia jinsi hii anguko ya Yerusalemu na katika hali nzima muktadha wa kiroho. Tuangalie lile swali lingine la tatu la muhimu, na anasema swali la tatu, swali la pili, sio la tatu, swali la pili. Maana la kwanza tulianza kujibu swali la mwisho ambalo Yesu alijibu, au tumejibu swali la kwanza, tutakwenda swali la pili. Swali la kwanza lilikuwa anasema mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, nayo ni nini dalili ya kuja kwako. Sasa tunaangalia ishara ya kurudi kwa Kristo, ishara ya kurudi kwa Kristo. Ili la hekalu tumeshalimaliza. Tuangalie ishara ya kurudi kwa Kristo itakuwaje katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 21 mpaka mstari wa 31. Nitasoma aya chache ili tuweze kulielewa jambo hili na Bwana ataweza kutupatia neema yake. Tulisome tena aya, nimesema aya 21 inasema maneno haya: kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msadiki. Kwa maana watatokea makristo uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Hizo aya nyingine tutamalizia tunapoendelea kujifunza. Baada ya kuzungumza kuhusu anguko la Yerusalemu, Yesu anatabiri dhiki kuu iliyotabiriwa katika Daniel sura ya 7 aya 25. Dhiki hii ilitajajwe? Tuisome tena Daniel 7 aya 20 na Daniel sura ya 7 aya 25 inazungumza hivi. Inasema ya kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Daniel 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Yesu aliona karne nyingi za giza, karne ambazo kanisa lake litakabiliwa na umwagikaji wa damu na machozi, vilio vya maumivu. Katika matukio hayo wanafunzi wake hawangaliweza kustahimili kuyasikia. Hivyo aliwapita upesi akiwaelezea tu kwa ufupi mno, hakutaka kueleza kila kitu. Mambo mawili kuhusiana na awamu hii ya kutisha ya kihistoria: himaya ya magharibi, yani Rumi, himaya ya kipapa, yanapaswa kuzingatiwa. Mungu aliiwekea ukomo wa muda kulingana na Daniel 7:25. Itadumu kwa miaka 1260, mwaka 538 mpaka 1798. Ni awamu ya taabu kuu isiyoweza kulinganishwa na kipindi kingine chochote katika historia ya ulimwengu. Mateso mnamo miaka 1260 yalikuwa ndiyo makuu mno katika historia, kwani yaliendelea mfululizo kwa karne nyingi yakisababisha kiwango kikubwa mno cha vifo. Katika kitabu cha kile kimeandikwa na mwandishi anaitwa C. Maxwell God's Care Volume 2 ukurasa wa 35. Mateso mnamo miaka 1260 yalikuwa ndiyo makuu mno katika historia, kwani yaliendelea mfululizo kwa karne nyingi, yakisababisha kiwango kikubwa mno cha vifo. Wakati huu watu wengi waliuawa, walipata shida sana. Lakini pia kuna Wakristo ambao walikuwa wakijifunza maneno ya Mungu. Kuna Wakristo ambao walileta habari ya matengenezo. Kwa mfano Martin Luther mwaka 1517, mwaka wa AD hii, alianza matengenezo ya kupingana na mafundisho ya kanisa la Rumi, kanisa la Roman Catholic. Akaanza matengenezo halisi kabisa na akagundua zile tunasema thesi 95 akazigongomelea na akapingana taratibu zote za Roman Catholic. Kwa hiyo tunaona pamoja na mateso yalikuwa yakiendelea, lakini kuna Wakristo ambao hapa hapa walikuwa wakijifunza, wakizielewa habari za Mungu na baadaye walikuwa wakizitangaza. Na Bwana kwa huruma zake haya mateso aliyafupisha, hayakuendelea, akayasimamisha. Na tunaona hata yule kamanda wa kijeshi kikosi cha Ufaransa Berthier akamkamata Papa wa Pius wa sita akamfunga gerezani, na hapo jeraha lake alijeruhiwa akafungwa. Lakini tutakuja kuona jinsi ambavyo ulimwengu unavyoliponya hili jeraha. Tutaona jinsi ulimwengu wakati huu unavyoliponya hili jeraha kupitia mataifa mbalimbali tena, na utakuja kuona Papa atarudisha mateso kupitia watawala mbalimbali kwa wale wote ambao wanamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Dhiki maalum iliyoelezewa katika Danieli sura ya 7:25 kimsingi sio sawa na ile iliyoelezwa katika Danieli sura ya 12 ya kwanza mpaka ya pili. Hii ni maalum kabisa, kwani itatukia kuhusiana na ufunuo mnamo kuja kwake mara ya pili. Itatokea baada ya mahakama za hukumu zilizotajwa katika Danieli sura ya 7 aya 9 mpaka 14, ambao hukumu tunaona kwamba mwishoni wa miaka 2300, 1844, Yesu aliingia patakatifu patakatifu mno kule kwa ajili ya kuanza ile hukumu ya upelelezi na kuanza huduma takatifu ya kuweza kutuombea, kufanya huduma zote ambazo zilikuwa zikifanyika hapa duniani zile za hazifanyiki tena, lakini sasa Yesu ndiye amekuwa ni kuhani wetu kule patakatifu pa patakatifu. Sio sawa na ile iliyoweza kama ambavyo nimesema, hii ni maalum kabisa, kwani itatukia kuhusiana na ufunuo mnamo kuja kwake mara ya pili. Itatokea baada ya mahakama za hukumu zilizotoka katika Danieli sura 7 aya 9 mpaka 14 zimeshakamilika kazi ya kuvichunguza vitabu. Italeta vitisho kwa waovu, watu wa Mungu wataokolewa dhidi yake, kila mmoja wao. Kwa wakati huu mambo haya yanapoendelea tangu mwaka 1844 mpaka wakati huu, mwovu atakapojaribu tena kutaka kuwa, kabla Kristo hajarudi mara ya pili, shetani atajaribu kila namna kutaka kuwatesa watu wa Mungu, lakini Yesu atawalinda watu wake, na wale ambao wameweza kuvumilia hata mwisho watakuja kuweza kuokolewa na Yesu Kristo. Kwa hakika kama ambavyo alisema atakuja mara ya pili, kwa hakika atakuja mara ya pili na kila jicho litaweza kumuona. Lakini hebu tuangalie tena ishara nyingine ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Aya ile Mathayo sura ya 24 mstari wa 29 mpaka 31. Anasema ya kwamba mstari wa 29 mpaka 31, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Moja ya mambo ambayo yatatokea kabla ya Kristo kurudi, Biblia inasema, lakini mara baada ya dhiki, baada ya ile dhiki ambayo ilishia mwaka 1798, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu atakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Yesu alieleza mfululizo wa ishara za kiulimwengu zinazohusiana na mwisho wa dhiki kuu. Kwa kweli Wakristo wengi hasa wa imani yangu Waadventista tumezitambua ishara hizi. Kwa mfano, tetemeko la Lisboni mwaka 1755, kipindi hiki hiki, mwanga wa jua kutiwa giza hapo Mei 19, 1780, na kuanguka kwa vimondo Novemba 13, 1883. Muda wa matukio hayo na mpangilio wake katika kutukia hufanya kuwa utimilifu sahihi wa unabii. Ni muhimu kutambua kuwa kati ya mwaka 1700 mpaka 1844 mfululizo wa matukio makuu ya kiunabii ulitokea. Mfululizo huo waweza kuelezewa ifuatavyo. Namba 1, tetemeko kuu 1755, siku ya giza 1780, hukumu dhidi ya mnyama 1798, kuanguka kwa nyota 1833, hukumu kuanza mbinguni 1844, na mambo mengine mengi ambayo hata wakati huu yamekuwa yakiendelea kutimiza ule unabii ambao Bwana ameweza kueleza. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 640 kinasema maneno haya: ni vigumu kuelewa kile Yesu alichomaanisha wakati aliposema. Na ni kweli hata wanafunzi wake walishindwa kuelewa maneno haya, kwa sababu yalikuwa ni magumu hata kuyasikiza ndani ya mioyo yao. Na kwa kweli ni vigumu kuelewa Yesu alichomaanisha wakati aliposema, kisha ishara ya mwana wa Adamu itaonekana angani na nguvu za mbinguni zitatikisika. Aya 30. Tukio hili linafuatiwa na uombolezaji wa mataifa na utokeaji wake katika utukufu. Wanafunzi wa Biblia wamekisia kuhusu hali halisi ya ishara hiyo bali hawajatoa tafsiri inayokubalika. Lakini mwandishi Ellen G. White anaeleza, hatimaye kunatokea upande wa mashariki wingu dogo jeusi kama ukubwa wa nusu kiganja cha mtu. Ni wingu ambalo humzunguka Mwokozi na ambalo kwa mbali huonekana kama limefunikwa na giza. Watu wa Mungu wanalijua hili kuwa ishara ya mwana wa Adamu atakapokuja mara pili, atakapokuja katika ile asubuhi njema, kila mtu atamwona. Hakutokuwa na vifo tena, hakutokuwa na njaa tena, hakutokuwa na magonjwa tena. Hata wale ambao wale ambao talala kabla ya Kristo kuja, sisi ambao tuko hai hatutowatangulia wale ambao wamelala. Watafuka, tutaungana kwa pamoja, tutamlaki Bwana Yesu mawinguni atakapokuja mara ya pili. Lakini kabla ya hapo, Yesu anasema ya kwamba tusihuzunike, tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka juu ya haya yote ambayo yanaendelea: magonjwa, vita, chuki, upendo wa wengi kupoa, magombano, ubaguzi, mmomonyoko wa maadili, vita na vingine vingi vinavyotokea, mateso ambayo hivi karibuni yatakuja kila namna, kwa sababu tu ya kusimama kwa ukweli. Ni kwamba nizungumze hivi, Yesu aliposema kwamba ipo dalili moja tu ya mwisho kuja, ni pale injili itakapohubiriwa. Injili itakapohubiriwa kuwa ushuhuda kwa mataifa, kuwa ushuhuda kwa kila kiumbe, kuwa ushuhuda, kuwa ushuhuda. Injili hii kama wakati itahubiriwa kama kipindi kile ambapo mitume na manabii walihubiri, ikihubiriwa wakati huu kama kipindi kile cha zama za matengenezo, mpaka Yesu mwenyewe akafupisha ili kwa ajili ya wateule machungu yale yasiendelee.
Kina Martin Luther wakawepo, wakaanza kuleta matengenezo kwa kanisa la Rumi. Kama injili hiyo itahubiriwa sasa, mateso yatarudi, mateso yatarudi, hakika yatarudi, kwa sababu tutakapowaambia watu kwa ukweli kabisa waachane na ibada za miungu ya kipagani, waachane na Freemasons, waachane na miungu, waachane na ibada za sanamu, waache kuabudu siku ya Jumapili, waende siku ya Jumamosi, waache Ijumaa, waje siku ya Jumamosi. Utaona kile kitakachotokea katika ulimwengu huu. Namshukuru Mungu kwa sababu kanisa sasa limeibuka tukitangaza ujumbe ule wa malaika watatu ambao ndio unagusa ulimwengu mzima. Na kwa kweli injili sasa inahubiriwa kwa ushuhuda kila mahali. Hebu chukua nafasi we rafiki yangu ya kwamba tuweze kuhubiri injili hii iwe ushuhuda, ili Yesu atakapokuja, rafiki yako, jirani yako, ndugu yako asiweze kupotea. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba usihofu juu ya matukio yanayoendelea katika siku hizi za mwisho. Usihofu juu ya machungu ambayo unayapitia kwa sababu ya kidini, kwa sababu yoyote ile ya msingi ya kumwamini Kristo. Usihofu. Mungu atakupatia amani, Mungu atakupatia furaha, Mungu atakupatia ushindi kwa sababu tu umeamua kusimama upande wake. Ikiwa Mungu amekupatia uhai, tumia nafasi hiyo kumhubiri Kristo. Jitambulishe kama wewe ni Mwadventista Msabato, jitambulishe popote katikati ya kundi, waambie mimi ni Mkristo na ni Mwadventista Msabato na msubiri Kristo aje mara ya pili, lakini nataka na wewe pia uende mbinguni. Waambie marafiki zako, waeleze marafiki zako, hata kama utapigwa, utauawa, utafanyiwa nini, utafanyiwa kila aina ya mateso, liko tumaini. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai anakuja mara ya pili. Usiogope, usiwe na hofu, usitayari kabisa, kwa sababu yule ambaye unamtumaini ana nguvu. Yule ambaye unamtumaini alikuumba, atakulinda, atakuokoa, atakupatia na chakula, atakupatia na mavazi, atakupatia na makazi ya kuishi, atakupatia kila unachokihitaji. Na Bwana akubarikie. Tukutane wakati mwingine tutakapojifunza unabii huu wa ufunuo wa siku za mwisho. Mungu akubarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.